Jamani, katika kutembezwa tembezwa na wenyeji wetu tumeletwa hapa panaitwa Andrews. Ni sehemu ambayo tumekuja kula, tumekula kuku mtamu wa kuchoma, tumekula mbuzi tamu, ugali na mboga mboga zake, walokula chips wamekula, walokula ndizi wamekula. Lakini kama nilivyosema, nilivyokuja Arusha nimependa kuona wanawake wanafanya vitu gani. Kwa hiyo nilivyofika hapa nimebahatika kukuta anayehusika hapa ni mwanamke. Ni sehemu nzuri, ina mandhari nzuri, very welcoming. Yani kama unataka utulivu fulani, kuna mahali unaweza ukakaa kwenye kona hata watu hawajui kama uko hili eneo. Miti mingi, maua mengi, kusafi, pana mvuto, mziki mdogo, sio ile umefika mahali ni kwa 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 kwa. Mziki wa utulivu fulani hivi, mnasikilizana, mnaongea mipango mbalimbali ya hela. Kwa hiyo niko Andrews hapa, panaitwa Andrews, na dada mbele yangu ndio muhusika wa hapa. Tuje kwake sasa kama mwanamke wa shoka atueleze kuhusiana na hapa. Hata wewe ambaye uko mkoa mwingine ukija Arusha utakuja sehemu inaitwa Andrews. Ni Uzunguni huko kunaitwa Uzunguni ndugu yangu. Sijui kama umenielewa. Lakini yeye ndo atatueleza vizuri kuhusiana na hapa na harakati zao. Lakini hii yote ni harakati za mwanamke wa shoka katika mapambano ya kiuchumi. Na unajua sometimes sio mapambano ya kiuchumi tu. Ili uweze kuwa na eneo kama hili lazima uwe umejitambua vizuri, eh? Yaani umejitambua kweli kweli, umejifafanua. Afya yako ya akili ipo sawa sawa ili uweze kusimamia biashara kama hii. Tena biashara inayohusiana na watu. Biashara kama hizi ni biashara zinazohusiana na watu. Unahitaji watu waje kula, waje kunywa. Kwa hiyo wewe ni host. Afya yako ya akili lakini lazima iwe vizuri sana. Kwa hiyo tutajiunga na mwanadada hapa, atatupa story mbili tatu.
Mwanamke wa shoka.
Basi mimi nimefurahi, kwanza nimefurahi kwamba huwa ni msikilizaji wangu, sio unanisikiliziaga wapi, sio unaniona Insta, sio wapi. Maana nimefika tu pale jikoni, hey, Dina, Kusebe yuko wapi? Kumbuka yuko wapi? Sijajua inakuwaje. Lakini nimefurahi pia kujua ni mtu unayenifuatilia, unajua vitu tunavyovifanya. Ningependa kujua kuhusu wewe kwa ufupi, utambulisho wako. Unajua kila mtu lazima ukifika mahali ujitambulishe. Ehe, utambulisho wako na nini hasa ambacho unafanya.
Kwa majina mimi naitwa Emma Roman Shikonyi.
Emma Roman Shikonyi.
Ndiyo mmiliki wa Andrews pamoja na tuko ubia na dada yangu ambaye anaitwa Sylvia Roman.
Ni dada kabisa wa kuzaliwa.
Kabisa toka nitoke. Mi ni wa 9
Mama alishusha mizigo.
katika kuzaliwa. Katika kuzaliwa mimi ni wa 9 na yeye ni wa 7. Dadangu alikuwa nje, ameolewa na mtu wa nje. Kwa hiyo baadaye akarudi Tanzania, akaja Tanzania kuwekeza hapa. Kwa hiyo pamoja na kuwekeza hapa, akanitafuta mimi kama mdogo wake. Kwa hiyo tuko pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini biashara hii, kuna biashara nyingine ambayo ni ya inahusika na mambo ya kitimoto. Kwa hiyo hapa tuna nyama choma ambayo ni mbuzi, kuku, samaki, sausage, mishikaki na vyakula vingine vingine. Kwa hiyo tuliona tusichanganye nguruwe na kuku kwa sababu ya imani za watu wengine.
Kwa sababu ya imani.
Kwa hiyo tukaamua tunawaheshimu wateja wetu, tukafungua sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nasimamia sehemu hii na Andrews, na yeye anasimamia mahali pengine kule tulikofungua kwa ajili ya kitimoto.
Andrews. Katika familia kwa nini alikuchagua wewe na si wengine ili muwe ubia?
Tumeelewana na tumeishi, na naona katika familia ameelewana na mimi zaidi, kwa hiyo ndio maana akaamua kunichagua mimi. Lakini hata wengine pia naelewana, tuko pamoja, lakini mimi ni zaidi.
Sasa inakuwaje, kuna changamoto yoyote kupatna biashara wewe na ndugu yako, dada yako kama hivyo?
Katika biashara yoyote au shughuli yoyote, ni ile unapokuwa tunafanya biashara, tunatakiwa kukaa pamoja na kuelewana, lakini tofauti zinapokuwepo, iwe ni hata ni mume au ni wewe mwenyewe, unaweza ukafanya biashara hata na mtu baki mkafanya biashara, lakini Kukatokea migongano, lakini ile migongano mna sort out, mnaendelea na maisha yanaendelea kama kawaida. Unapobebwa na ndugu yako unabidi ubebeke. Ule uaminifu katika biashara yoyote ni uaminifu. Unaweza ukawa ndugu au ukawa mtu mwingine tu baki amekupa shughuli yake, isimamie kwa moyo kama ya kwako, ndipo na baraka napo zinapokuwepo na biashara nayo inaendelea.
Amekupa
Lakini unapokupewa kusimamia kitu ukakisimamia vibaya kikafa, sio vizuri. Na hata we mwenyewe utakapokuwa husimamii kile kitu au unapodokoa kile kitu, utakapoenda kufungua cha kwako, kwa sababu kuna watu wengine anakabidhiwa dhamana, anaona kwamba aha, hapa ndio mahali pa kuchukua, anachukua, anachota, anaenda anafungua kile kitu, kinakuwa hakina baraka, kwa sababu sio hela yako ya halali.
Tunataka kuchota.
Kwa hiyo upate kile cha kwako cha halali na ukisimamie vizuri ili kiendelee. Kinapoendelea, mnapofungua vingi zaidi, na wewe ndipo unapoenemeka kwa maisha yako na familia yako. Yeah. Kwa ndio maana nimesimama imara kwenye biashara yetu ili iendelee, tuweze kufanikiwa kimaisha. Ndio.
Mi ningependa kufahamu hapa mlianzaje? Mlipaanzaje anzaje hapa Andrews?
Mwanzoni dada alivyokuja Tanzania alianza kama mama ntilie, ni mtaa, ni sehemu moja inaitwa Relini hapo Sakina. Kwa hiyo akafungua pale, akaanza kama mama ntilie. Baada ya hapo ile alivyofanya ile biashara, baadaye wakashindwana na yule mwenye sehemu, akamwambia kwa kweli itabidi uondoke katika sehemu yangu. Ndio dadangu akatoka, alikuja mteja akamwambia, dada vipi? Alikuwa baada ya kuambiwa ile taarifa alikuwa desperate. Baadaye mteja akaja kumuuliza, vipi dada, vipi leo mbona huna uchangamfu? Akamwambia kwa kweli siwezi kuchangamka kwa sababu nimeambiwa, nimepewa notice ya kuondoka hapa mahali.
Niondoke hapa
Kwa hiyo sasa sielewi nitaelekea wapi. Akamwambia basi twende, kuna mahali napajua, kuna nyumba iliyoko pale, kwa hiyo twende nikupeleke. Ndio akamleta.
ambapo unaweza ukafanya kitu.
Akamleta hapa. Alivyomleta kweli akakutana na mwenye muhusika hii nyumba. Baadaye wakaenda wakaongea, akakubalia, akaja na hii sehemu ilikuwa ni kama jangwa, palikuwa sio kama hivi unavyoona maua.
Palikuwa kama pametelekezwa hivi.
Akaanza chap chap, akachukua wafanyakazi, wakaja wakashirikiana, wakaanza taratibu. Kulikuwa na kahema kadogo tu pale, akaeka, akaanza kazi, akafanya shughuli. Ilikuwa ni 2016.
Mwaka 2016.
Akaendelea. Kwa hiyo mpaka leo yupo, biashara ndio hiyo.
Wewe uliingiaje sasa kwenye picture?
Mi niliingia baada ya mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo ile kazi yangu iliisha. Kwa hiyo akaniambia, Emma, sasa njoo tufanye kazi pamoja, tuungane.
Tuungane.
Kwa hiyo nikaja, tukaanza shughuli.
Kazi yako inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Sisi kwa kawaida tunafanya siku 7 zote za wiki, tuko hapa Andrews, tuna session 2 kwa wafanyakazi. Kuna wanaingia asubuhi, wanatoka saa 9, kuna wanaingia saa 9 mpaka tunapofunga. Asubuhi tunapoamka, tunaamka saa 2, tunaanza kuandaa ile salad ulioanza nayo kama kwenye chakula.
Nzuri ilikuwa
Tunaandaa, kuna mabinti special wawili kwa ajili ya kutengeneza zile salad na marination kwa ajili ya zile nyama zetu tunazoandaa.
nyama.
Kwa hiyo tunaandaa salad, marination, vyote vikiwa tayari. Na kule jikoni nako wapishi wanakuja saa 3, wanaandaa majiko tayari kwa ajili ya kuchoma. Wanafanya usafi, kuna wafanya usafi, wanafanya usafi, wanaandaa majiko. Kwa hiyo by saa 5 nyama zinawekwa jikoni. Kwa hiyo sisi hapa kwetu tunaanza kuchoma kuanzia saa 5. Kija saa 6 sharp chakula kiko tayari. Lakini kuna wateja wetu wengine unakuta anasafiri, anatoa oda yake, anaambia jamani Andrews, naomba nitakuwa na shughuli yangu fulani au nitasafiri, kwa hiyo naomba nifanyie oda yangu mapema. Kwa hiyo anakuja kijana anaandaa oda yake mapema, mteja wetu akija anapata oda yake kwa wakati ili asikwazike. Ndio hivyo.
Kufunga inategemea, lakini by saa 5 tunakuwa, lakini pale wateja wanapoisha ndipo na sisi tunapofunga.
Wateja wenu vipi? Labda mlitarget wateja wa aina gani kwa sababu ya muonekano, mandhari, utulivu wake? Labda kuna watu mlitaka wakifika wajisikie namna fulani hivi.
Kwa kweli dadangu ni mpenda mazingira, anapenda vitu, yani nature, vitu vya asili asili. Kwa hiyo ndio maana unaona hata hizi vitu vyake alivyoseti huku, yani anapenda vitu vya asili, vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo hata wewe Dina ukiwa na sehemu yako ukitaka kumtafuta anaweza akaja akakusetia akakushauri nini. Kwa hiyo anapenda hivyo vitu kwa kweli.
Anapenda madeko deko hayo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa alitaka hivi palivyo hivi hivi muonekano wake na
Yeah. Anataka kuwa tofauti na watu wengine, sio kuiga kila anachofanya yule na wewe ufanye, anataka awe tofauti na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Na mwitikio wa wateja upoje kulingana na matakwa yenu? Unajua unapofungua biashara hata kama ni ya chakula, najua mandhari, setup na kila kitu, kuna aina fulani ya watu ambao mna walenga.
Kwa kweli tunashukuru, tuna wateja wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, Tanzania, nje ya Tanzania, wa hapa hapa, wote ni wateja wetu. Kwa hiyo wanapapenda Andrews, kwa hiyo tunafurahi wa familia, family day, kuna siku ya Jumapili wazazi wanakuja na watoto wao wanacheza, wako free kucheza. Kwa hiyo wanaenjoy na tunashukuru. Mtu anapokuja Andrews, anapokula kitu tunapenda atoe maoni yake, labda kama hajaridhika tunapenda atueleze, asisite kutueleza ukweli kwamba kitu hiki nimefurahia, kitu kile sikufurahia.
Hajakipenda.
Tunapenda kuelezwa. Tunapokea maoni, tunashukuru mtu anapotuambia.
Hapa panaitwa Andrews. Kwa nini mmepaita Andrews?
Andrews ni jina la mtoto wa dadangu. Ana mtoto wake wa kiume anaitwa Andrew, kwa hiyo amependa kaeka hiyo jina ya Andrews.
Na kule kwenye kitimoto panaitwaje?
Huko kwingine kunaitwa Neas.
Niazi ni nini? Maana naona ni majina ya
Na kwenye jina la mtoto ni Linea, kwa hiyo akafupisha akaita Neas.
wakati ya Niazi.
Yeah.
Ya, una familia, mume ana support.
Ndio.
Mume wako anaonaje this business mnayofanya?
Anafurahia, anaridhika na ameridhia, tuko pamoja. Kwa hiyo yes, anatusupport.
Anawasupport vizuri. Wamama wengi wanaingia kwenye hizi biashara za kuhosti watu, chakula, kudeal na watu. Ungeweza kumshauri nini mwanamke ambaye anataka kufanya hii biashara au anafanya biashara hii labda anaona kuna ugumu mahali?
Wanawake tunawapenda kuwashauri wasiogope, kila kitu kinawezekana, kwa sababu hatukuwa na mtaji mkubwa kiivo, kwa sababu kila kitu tunachofanya hizi biashara tunapewa vitu kwa mkopo. Kwa hiyo unakwenda, sisi tuna wakina mama wanatu supply kuku. Kwa hiyo wale wakina mama anatuletea kuku, labda kuku 20, kwa hiyo unauza, unamrudishia ile hela yake ya mauzo, na wewe unabaki na kile kifaida chako.
Unampa ile hela yake ya mauzo.
Kwa hiyo ndo unaendelea kukuza biashara yako. Kwa hiyo tusiogope, tuthubutu kufanya. Kwa hiyo tusione kwamba eti yule fulani, mimi sitaweza. No, kila mtu anaweza. Yeah, hamna kitu kisichowezekana.
Okay.
Ndio.
Jamani, huyu ni mwanamke wa shoka, yuko kwenye biashara ya chakula na vinywaji. Hii sehemu ni kubwa sana, nikiingia hapa nimekuta watu wazito, yani kuna watu unaona masuti tu, suti fulani hivi unaona kabisa watu sio mchezo mchezo, yani hapa sio pa mchezo mchezo, yani watu fulani hivi klasi. Umemsikia kwa ufupi tu, kwa ufupi. Na umesikia kwamba biashara yake wanashirikiana yeye na dada yake. Unajua sometimes kwenye familia kuna mtu mmoja anakuwa ameinuliwa, anafungua jambo, anamvuta mwenzie, hebu njoo tufanye hapa. Sema sasa ukivutwa mfanye ufanye kweli, maana kuna watu mnavutwa, mnakula hela za mtaji, mnakuwa waongo waongo. Yaani hadi ndugu anajuta kukuchukua kuweka eneo la tukio. Jinsi gani utakavyomfilisi, jinsi gani utasimamia mahesabu, jinsi gani utakavyokuwa kivuruge. Lakini ndugu anapokuwa yeye kuna mahali kapata mtaji, kafungua kitu, anaona ngoja nimchukue mdogo wangu Wewe nimchukue dada yangu, shirikiana naye vizuri, kile kitu kiweze kufanyaje, kufanikiwa, kwa sababu mpaka akuchukue kuna kitu kakiona, labda we mzuri kwenye mahesabu, we mzuri kwenye usimamizi, labda una kitu cha ziada cha kuweka pale, kwa sababu na wewe huo ndio unakuwa ndo mtaji wako. Yeye kaeka mzigo, wewe unaweka muda wako, akili yako, energy yako, maarifa yako na kile kitu ambacho unakijua zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kushiriki ipasavyo. Badala yake wengi mnawaumiza ndugu zenu. Mtu anajuta, bora hata angeokota mtu barabarani amshirikishe jambo. Lakini bibi hapa tumekuta eneo liko vizuri, mandhari nzuri, safi, mpaka dada akaamua afungue branch nyingine hapa amwache yeye. Ina maana wako vizuri, wanafanya vizuri. Mwaka wa 5 sasa wanaenda wa 6. Umeona eh? Ukiwa ndugu ukibebwa bebeka, ukishirikishwa shirikiana, ukihusishwa husiana. Usiwe ndugu kigego. Namna hiyo, si ndio? Tunatakiwa tubebane. Unajua ndugu wote hamwezi kuwa mko sawa, hata vidole havifanani. Kuna huyu anapata zaidi, huyu anakuwa yuko hivi, huyu yuko hivi. Lakini huyu alopata anaona ndugu yangu fulani huyu kwenye mahesabu atanifaa. Mnaenda. Lakini kuna watu wamewaharibia ndugu zao biashara, wamewaumiza sana. Kwa hiyo jamani, huyu ndio mwanamke wa shoka, nimempenda. Uzuri ananifuatilia mambo yangu, basi ngoja tupige umbea wetu huku pembeni nje ya kamera.
Mwanamke wa shoka.